Naam, Rais wa Tanzania John Magufuli amemfukuza kazi waziri wake wa mambo ya ndani kwa madai ya kukiuka masharti ya mkataba wa thamani ya dola milioni 450 wa kununua vifaa vya zimamoto. Rais Magufuli amesema Bwana KANGI LUGOLA, waziri huyo, alisaini mkataba na kampuni moja ya Romania bila kuijulisha Wizara ya Fedha au kuomba kibali cha Bunge. Rais ametaja ukosefu wa uadilifu ndio sababu hasa ya kumfukuza kazi waziri huyo. Uteuzi wa kamishna jenerali wa jeshi naye umetenguliwa. Humphrey Mgonja ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Akizungumza katika uzinduzi wa nyumba za jeshi la magereza hii leo, Rais Magufuli kaweka bayana kwamba hayuko tayari kuendelea kufanya kazi na waziri wa mambo ya ndani KANGI LUGOLA pamoja na kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto Tobias Andengenye.
Kwa hiyo mwanafunzi wangu Lugola, nasema kwa dhati, nakupenda sana, lakini kwenye hili rafiki yangu, hapana. Andengenye, unafanya kazi nzuri sana, umejenga nyumba mpaka na Chato, lakini kwenye hili uliolifanya, unaenda Ulaya, unakwenda unasaini kwa mradi ambao haujapitishwa hata na bunge. Hapana.
Kwa upande mwingine, Rais Magufuli kampongeza aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Meja Jenerali Jacob Kingu kwa kuandika barua kujiuzulu kwa hiari. Rais Magufuli ameshangazwa na viongozi hawa wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuingilia makubaliano yenye thamani ya zaidi ya euro milioni 400 na kampuni ya nje ili kufanya zabuni ya kusambaza vifaa vya zimamoto na uokoaji bila kufuata utaratibu wa kisheria kama vile kupitishwa na bunge na hata kutengwa katika bajeti. Hata hivyo, Rais Magufuli kanyoshea kidole ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuidhinisha makubaliano haya kipindi ambacho mwanasheria mkuu wa serikali akiwa yuko nje kwa matatizo ya kufiwa na mkewe.
Humphrey Mgonja huyo akiwa Dar es Salaam. Na aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais George Simbachawene ameteuliwa kushika wadhifa wa waziri wa mambo ya ndani baada ya waziri KANGI LUGOLA kujiuzulu. Na tuungane sasa na Bwana Deus Kibamba akiwa katika studio zetu za Mikocheni Dar es Salaam kujadili hili. Asante sana Deus kwa kuja kuzungumza nasi. Tunavyofahamu kwamba hawa viongozi waliingia mkataba huu, lakini kwanza tuangalie kwamba katika sheria za sasa viongozi wa serikali hawawezi kutoka nje ya nchi bila kupata kibali cha kutoka Ikulu. Waliendaje Romania kutia saini?
Hilo ni swali ambalo halijapatiwa majibu. Haiwezekani hata kidogo kwa maofisa mpaka wa ngazi ya chini kabisa kuweza kusafiri nje ya nchi bila kuelekea Romania na kwenda nchi yoyote. Lakini nafikiri kwamba swala la vibali wanaweza kuwa walikuwa navyo, lakini undani wa majadiliano waliokuwa wanakwenda kuyafanya, nadhani hili ndilo ambalo katika ngazi za juu kabisa walishindwa kujua hatua ya mjadala kama huo imefikia wapi.
Hizo ni pesa nyingi sana ambazo wametia saini mkataba huo. Utaratibu wa kusaini mikataba kama hii ukoje katika serikali kwa?
Kumekuwa na sintofahamu hapa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inataka bunge liweze kutoa idhini kwa kweli kwa mikataba hiyo mikubwa. Bunge pia lina jukumu la kikatiba la kitu tunasema kumulika, kufuatilia mikataba kama hiyo. Sasa kumekuwa kuna sintofahamu katika miaka ya karibuni juu ya hasa kazi ya bunge inapaswa kuwa nini, kwa sababu utekelezaji wa majukumu ya kila siku ni jukumu la serikali. Lakini sasa hapo ndipo pana sintofahamu. Je, bunge linapaswa kufuatilia katika viwango vya kila siku au bunge linapaswa lipelekewe mikataba ambayo serikali inadhani kwamba ni mikataba mikubwa? Hapo kwa kweli kuna sintofahamu na mikataba mingi tu kumekuwa na sintofahamu kati ya bunge na serikali. Kuna sheria ya manunuzi. Kwa mujibu wa sheria ya manunuzi kwa kweli nako kuna sintofahamu ya kisheria kwa sababu mkataba unapaswa kwa katika hali ya kawaida ufuate utaratibu wa manunuzi, utaratibu wa kizabuni. Lakini kuna kifungu katika sheria ya manunuzi ambacho kinatoa upenyo kidogo, kinasema kwamba kama ni mkataba ambao ni zabuni inayotaka kuingiwa kwa dharura,
Ndio.
Hiyo inaweza kwa kweli ikapenya pasipo hiyo kamati za zabuni ambazo PPRA, mamlaka ya manunuzi, huwa inapaswa ishughulikie.
Kwa hiyo sasa hivi Bwana Deus, kama mkataba huu umekwisha pita na viongozi hawa wameondolewa, kitu gani kitatokea? Unaweza kuvunjwa au utaratibu ni upi?
Ndugu mtangazaji, kuna shida kidogo hapo. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, sasa Tanzania inapaswa ikae inafanya sala, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za kimataifa mfanyabiashara mwekezaji kama huyo Mromania inategemeana, anaweza kaamua kufanya mjadala na serikali ya Tanzania ili kuokoa hiyo biashara, lakini kama makubaliano hayatatokea, ipo mahakama ya kimataifa ambayo inaitwa ICSID. Hii ni mahakama ya kimataifa ya masuala ya migogoro ya uwekezaji kama huu, na Tanzania imewahi kupelekwa kwenye hii mahakama mara nyingi tu, na naombea sana mimi kama Watanzania wazalendo wengine kama mimi tunavyoombea isifikie huko, kwa sababu tunaweza tukajikuta kwa kuwa mkataba ulishasainiwa, na kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais mwenyewe leo anasema mkataba huu unasema utekelezaji ukishaanza, kwa kweli kuna mambo ambayo hayaruhusiwi kusimamishwa. Sasa kama hayo ndio makubaliano ya kimkataba, kama Tanzania tutapelekwa kwenye mahakama hii ya ICSID, tunaweza tukakosa hoja za kuweza kujitetea kibiashara.
Asante sana Deus Kibamba, mchambuzi wetu ukiwa katika studio zetu za Mikocheni hapo Dar es Salaam. Asante sana kwa tathmini hiyo. Shukran sana kwa kuweza kufafanua swala hili.
Tuna changamoto nyingi, na hasa hii wizara ya mambo ya ndani. Kama kuna wizara inanitesa ni wizara ya mambo ya ndani, ni wizara ya mambo ya ndani. Nataka muelewe hivyo Watanzania, inatesa sana. Mheshimiwa Zungu atakumbuka tangu tumeingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 kuna tume nyingi tu zimeundwa kwa ajili ya kuchunguza wizara ya mambo ya ndani kwa mamiradi ya ovyo yaliyokuwa yakifanyika, kwa mamiradi ya ovyo. Na mimi nilitegemea watu watakuwa wanajifunza. Ninajua leo hapa waziri wa mambo ya ndani haonekani hapa, ameshaleta barua ya kujihuzuru na nimeshamkubalia na nimempongeza kwa kutambua hilo. Lakini kitu kikubwa ni nini? Ni watu kukosa uadilifu. Hivi karibuni palikuwa na mkataba mmoja wa ajabu unatengenezwa Wizara ya Mambo ya Ndani wenye thamani ya euro milioni 408. Euro milioni 408. Ni trilioni ngapi point ngapi huko? Trilioni moja labda point something. Mradi huo umetayarishwa na kusainiwa na kamishna jenerali wa fire. Haujapangwa kwenye bajeti, haujapitishwa na bunge. Wakati wa vikao na kampuni moja nafikiri kutoka Romania, wahusika wote wa Tanzania walipokuwa wanaenda kwenye majadiliano pale, wanalipwa kwanza sitting allowance ya dola 800, bado ya kulipiwa kwenye tiketi za ndege. Mradi wa ovyo wameusaini kule memorandum of understanding, lakini commitment ya ndani imeelezwa, ukitaka kuuvunja yale ambayo yameshaanza kutekelezwa lazima yaendelee kutekelezwa.
Sasa mimi Lugola nampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo. Nasema kwa dhati. Kamishna Jenerali Andengenye nampenda sana, ni mchapakazi, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hapa awe hayupo. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa misingi ya ajabu namna hii. Yanayokwenda kununuliwa mle kwenye mkataba ni ya ovyo, mara drones, mara sijui ni nini, ni ya ajabu. Na ndio maana nasema nampongeza sana Jenerali, Meja Jenerali Kingu ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuwajibika, na hii imempa heshima kwamba angalau ametambua kwamba inawezekana haya hakuyafanya yeye, lakini provided yeye ni katibu mkuu amewajibika kwenye hilo. Ninampongeza sana na nitaendelea kumheshimu kama Meja Jenerali. Lakini nakueleza Mheshimiwa Lugola, Kamishna Jenerali, ninawashangaa kuwaona mko hapa. Ninakupenda sana, lakini this is the fact. Sitaki kuwa mnafiki. Trilioni 1 point something mtu anasaini wakati sheria zote zinajulikana. Mwenye mamlaka ya kukopa hela kwa ajili ya Tanzania ni Wizara ya Fedha peke yake, wanajua. Ikiwa hivyo basi kila wizara itakuwa inakopa, hata mimi nitakopa. Sasa mimi nitaendelea kuendelea kuwapenda, lakini kwenye position hii no.